Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi ameweza bwana pia naye kufunguka kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea bwana huko kwenye mitandao ya kijamii kuwa Kajala Masanja pamoja na Harmonize wameonekana kwa mara nyingine tena wameweza kuchorana tattoo. Kajala kaweza kuchora tattoo ya R, yani Rajabu, kwenye kidole chake, lakini pia Harmonize ameweza kuchora tattoo ya K kwenye kidole chake, yani Kajala Masanja. Unaona bwana. So mara kwanza pale waliweza kuchorana kwenye shingo zao, H na K. Harmonize aliweza kuchora K Kajala, lakini pia Kajala akaweza kuchora H, yani Harmonize. So wakaja wakazifuta baada ya kuachana kwao, lakini sasa hivi wamerudiana tena wamechorana tena tattoo. Kwa maana yake sasa hivi ila wamechora tattoo ndogo ndogo sana vidoleni, kwa kwenye vidole maana yake si tattoo kubwa ambayo hata kama wakisema kuwa wameachana labda zitawaletea shida na nini. Unaona bwana, tattoo ni ndogo ndogo sana. Kwa hiyo ndo hivyo, lakini wameshachorana tena na Harmonize anasema kwa hiyo sasa hivi ni ya moja kwa moja, yani watu wasitarajie kuwa watakuja tena hizi tattoo wazifute. Yani hiyo ndo full stop, imeshatoka na wanapendana kweli kweli, hata kuachana kwao haitokaa itokee. Huo ni uhakika kabisa, Harmonize kaweza kusema kuwa bwana, hii ni ya moja kwa moja, manake haitokaa tena waje waachane wazifute hizo tattoo. Sasa Mange Kimambi ni moja kati ya watu ambao ameona hilo swala kuwa hawa watu wameweza tena kuchorana tattoo, kwa sababu pale awali Mange Kimambi aliweza kuwacheka sana na kipindi wamechora tattoo zile alafu akaja akaachana. Mange Kimambi akasema hizo tattoo sasa mtazifanyaje? Lakini sasa hivi pia baada ya kuzichora amekuja tena kuweka neno lake, anasema kuwa Kajala na Harmonize wamechora matching tattoos tena. Anasema hivi, mi ndo mshamba au watu wanahisi kuchorana tattoo ndio alama ya kupendana sana? Anasema Mange Kimambi kuwa yeye ndo mshamba au watu wanahisi kuwa kuchorana tattoo ndo alama ya kupendana sana. Hawa kila siku wanachora tattoo, wakiachana wanazifuta au wanaweka maua, mwishowe watajaa michoro kama madaftari ya stendi za kazi, kama madaftari ya stadi za kazi, kuwa wanachora tattoo sana, chora tattoo sana, chora tattoo sana, lakini mwisho wa siku wanaachana. So wanaamini kuwa kuchora tattoo by the way si ishara ya upendo, ila ni yani kuchora tattoo sio kumaanisha kuwa mnapendana, ila ni ishara ya upendo, sio? Ya, tufanye hivyo kwamba haimaanishi kuwa mnapendana sana, lakini ni moja kati ya ishara ya upendo kwamba bwana, mimi kuna someone nampenda sana, kwa naamua kuchora tattoo yake. Unaona bwana, kwa sababu ile tattoo ni maumivu. Unachora tattoo lakini unapitia tu maumivu fulani hivi. Kwa hiyo manake huwezi ukakubali kuumia kwa mtu ambaye humpendi. Japo Mange Kimambi anasema kuwa Kajala Masanja yupo kwa Harmonize kwa sababu ya pesa zake. Kwa hiyo manake anaweza kufanya chochote kile ili mradi apate pesa, lakini Harmonize kwa Kajala Masanja inawezekana akawa anampenda kweli, ndio maana yuko tayari kuchora tattoo zile na nini, kuonesha kuwa anampenda kweli mpenzi wake. Haya mambo ya kuachana ni just tu, ni matokeo ambayo yanatokea na huwezi kuyapinga kwa sababu hakuna jua kesho. Lakini kwa leo ambapo mnapendana, basi fanyeni kile chote ambacho mnaona hiki kitatufurahisha mioyo yetu. Huyu akaja akasema kwamba wamekutana wote wa shamba, yani hawajielewi. Kajala Masanja pamoja na Harmonize wote ni washamba jamani, kwa sababu kwamba wanafanana akili zao, kwa sababu kwamba kujijaza mirangi rangi tu mwilini, kwa sababu kwamba nimecheka eti stadi za kazi, kwa sababu kwamba pipa na mfuniko, na huyo Kajala zee zima kujifanya mtoto mdogo pu. Huyo Paula mwenyewe hajawahi kuchora tattoo ya Rayvanny, ila bibi zima lina akti utoto, na wakiachana hapo wafute tena pumbavu zao kabisa. Mbona ameandika kwa makasiriko hivi? Andika kwa makasiriko sana bwana. Ameandika kwa makasiriko sana bwana.
Huyu akaja akasema mzee mzima kwako wewe, umri ni namba tu, watu wanaishi na maisha wanayotaka, sio ya kuwapangia. Tunaishi mara moja, tunakufa mara moja. Watanzania mnapenda sana kupangia watu maisha. Pumbavu kabisa, sijapenda komenti yako. Watu hapa ni kujibizana tu, wanasema ni weka ni kuweke. Mwingine akaja akasema washamba kweli hawa, kwa sababu kwamba sasa hapa kuna kuchafua hali ya hewa au wanachafuana wenyewe, kwa sababu kwamba hii ndio hii hali ya hewa walioichafua. Unatupiga siku hizi sana. Huyu mwingine akaja pia akasema wa kwanza kulike na kucomment nipeni. Okay, sawa. Lakini ndo hivyo, mapenzi yao yanaendelea kuwa ya raha sana, Harmonize pamoja na Kajala Masanja, licha ya maneno maneno ambayo wanayasema watu na nini, lakini wao wanavyoonekana ni kuwa wako shwari kabisa. Mwijaku kula ameshang'ang'ana kweli kweli, mara ustawi wa jamii, mara aende wapi, mara sijui afanye nini. Yoyote ni kwa sababu anataka kuharibu ili penzi, lakini wao inavyoonekana ni kwamba wamesimama kweli kweli na hawateteleki kwa namna yoyote ile, hawateteleki kwa namna yoyote ile, bado wamesimama ngangari kutetea penzi lao na hawako tayari kwa sasa hivi kulipoteza ile penzi. Kajala Masanja anasema ameumbwa kwa ajili ya Harmonize, yani akikaa kajiona amefanyaje nini, akikaa katulia akili yake anaona kabisa kuwa yeye aliletwa duniani kwa ajili ya Harmonize. Kwa hiyo maana yake kwa kusema hivyo tu inamaanisha kwamba Kajala Masanja hayupo tayari kupoteza penzi lake kwa Harmonize. Hayupo tayari kabisa kupoteza hilo penzi kwa Harmonize. Bwana, weka comment yako hapo chini nasi utapita naona, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.